Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati tena kukutana kwa zote mtandao kwa mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Zuchu. Kuna video moja imeweza kupostiwa kwenye peji moja hapa udaku, Zuchu akiwa anatengenezwa nywele pamoja na makeup. Unajua kama kawaida, unajua huenda ni mambo ya location, vitu kama hivyo, lakini akasema kwamba anaelezea kwamba yeye nywele zake bana huwa ni ngumu, kwa hiyo huwa siku hizi anazitengeneza kila Jumapili. So unajua zile wadada wa mjini, kila Jumapili anazitengeneza kuziweka mambo iwe safi safi, kwa sababu nywele zake ni ngumu. Alafu anawashauri jamani, ukiwa na nywele ngumu haitakiwi uchane. Ukizichana unakuwa unapoteza nywele nyingi sana, maanake zinakuwa zinakatika. Kwa hiyo anakwambia usichane. Huyo ni mwanadada Zuchu, dada ambaye anashambuliwa na Mange Kimambi kwamba ni mzee huyu kwa mwaka 89 au 90. Maana yule dada ambaye ni wifi mtu wa mama ambaye mamake na yule binti ambaye aliozeshwa siku ya hivi karibuni na mjukuu wa Dija Kopa, mtoto wa Omari Kopa. Anasema kwamba Zuchu mwaka 93 alikuwa bado ni mdogo, akiwa anamweza, alikuwa anamtawaza, maanake bado ni kitu kadogo sana. Lakini Mange Kimambi anakuambia Zuchu ni wa 90 au 89, maanake umri umekwenda kwelikweli, miaka 34 mpaka 33 anaweza kawa na miaka hiyo. Zuchu ameposti moja kuposti video yake akiwa anazungumza hizo kauli za kuambia kwamba jamani, madada msiwe mnachana nywele, mtakuwa mnapoteza nywele zenu jamani. Ameposti video, mtu angalie kwanza tuone pia watu wanasema nini kwenye comments na watu wengine wanasema nini juu ya hiyo kauli ya Zuchu aliyoitoa.
Nywele yangu mimi ni ngumu hapa yenyewe naitreat siku hizi, naifanyia steaming, kila steaming ya natural hair
Ni mambo ya angalia
kila Jumapili, lakini still bado nywele yangu ni ngumu.
Mambo
Mambo ya hivi tu saizi, natural hair care. Hatuchani, tunapoteza nywele, sio kina nyinyi ambao. Nywele yangu mimi ni ngumu hapa yenyewe naitreat siku hizi, naifanyia steaming, kila steaming ya natural hair
Ni mambo ya angalia
kila Jumapili, lakini still bado nywele yangu ni ngumu.
Mambo
Mambo ya hivi tu saizi, natural hair care. Hatuchani, tunapoteza nywele, sio kina nyinyi ambao.
Kama kuangalia wasa kwamba katoka kwenye ngozi kamia nywele, dada Mswahili huyu. Wasa kwamba jamani, mbona huyu dada wa nyuma anafanana na Mbosso au ni ndugu yake? Wasema alafu kweli kabisa mimi mwenyewe nimeangalia nikaona kama vile Mbosso. Wasema muona yani kama vile Mbosso kabisa. Ni mkaka bana huyo, sio mdada. Wasema ni sahihi kusema staili bado au kwamba hivi ni sahihi kusema stili bado au stili na bado zina maana sawa. Kwa sababu stili maana yake naelewa mimi ni bado. Lakini mtu anakuambia mtu ananichukulia pesa yangu lakini stili bado unaniona mimi ni mjinga. Sasa hapo ndo unajua Kiingereza na Kiswahili ni mambo tafrani kwelikweli. Mtu anasema kwamba mai wangu amekuja, ndo jue Kiingereza ni changamoto kwelikweli. Mai wangu amekuja, stili bado ameniambia mimi simfai. Anasema kwamba shingo imemkakamaa utafikiri mdoli, simpendi mimi huyu na kujishabudua kote huku. Mimi ananikelaga sana Zuchu. Yani watu wanaamua kumchukia binadamu wenzao without bila sababu yoyote ya msingi. Wasema tuachie Zuchu wetu bana. Nani ni Mswahili na Zuchu ni Mswahili kweli kweli, kanajikutaga sika nani haka. Mimi kiukweli ubinti simpendi kabisa. Yaani Mungu anisamee tu kama nakosea kumchukia Zuhura. Uswahili ni wake, mimi ndo burudani yangu, shogangu mwenyewe, halafu unajifanya kumponda. Mimi nampenda Zuchu sana. Wasema kwamba kwa hiyo inatusaidia nini sasa Waafrika bwana? Kwa hiyo anatushauri sisi ili iweje, kila mtu apambane na hali yake. Kama nywele zako ni ngumu, mimi zinanisaidia nini? Au mimi napungukiwa nini wewe ukiwa na nywele ngumu? Kwamba siwezi kulipa kodi, siwezi kula, siwezi kwenda sokoni, siwezi kwenda supermarket. You are wrong my sister. Kivyako kila mmoja pambana na njia zako. Kwa hiyo anatuambia sisi tufanye nini sasa? Tukanyoe nywele au anataka tufanye nini? Labda kwa mfano kiukweli toka nijue umri wake mimi sisemi kitu, nitaonekana sina heshima kwa watu wazima. Zuchu ni mzee, ndio maana mimi nimeshaamua kutulia siku hizi, sitaki kuongea chochote juu ya umri wake huyu mwanadada Zuhura Osman.
Kopa. Wasa kwamba mbona nimesikia mwisho kama ninanyonya. Jamani, Watanzania kwa kusikiza vitu vya ovyo wako vizuri sana sana. Huyu Zuchu mimi simpendagi siku hizi, yani anajikutaga ni keki wakati hakuna chochote. Sio kwamba jamani, Zuhura kipenzi cha moyo wangu nakupenda, nina kipenzi cha moyo wangu, nakupenda na nitaendelea kukupenda siku zote. Achana na watu ambao wanakusema vibaya, wewe dili na sisi ambao tunakupenda kipenzi chetu. Kwamba akidili na watu ambao wanampenda manake maokoto yazingatiwe, si ndio? Kwamba Zuchu sisi tunakupenda, tumeshaamua kujitolea kukupenda wewe kwa dhati. Kwa hiyo kama vipi, zingatia maokoto. Wasema tumejua, bora tumejua ukweli wa miaka, she is 30 old, 33 years old, na kuna kingine cha kunibadilisha mimi. Namwamini Mange Kimambi kuliko mtu yoyote duniani, hata mzazi wangu simwamini kama Mange Kimambi. Wasema lakini bado ni mbaya tu, hata ukifanya nini bado wewe unaonekana ni mzee na sura yako mbovu kweli kweli. Tunaomba picha yako tuone yako kama ni nzuri, au ndoa au ndo wale wa kasoro, ni wale wale kasoro majina. Wasema kwamba liwalo na liwe, ila Zuchu ni mzuri jamani, kako natural, cheki makeup imekaa vizuri kweli kweli. Wanasema kwamba Queen Razu, hata wewe Mswahili mwenzake, kwa hiyo mnajuana kwa vilemba. Happy mle mle na kuona uko vizuri bidada, anajitengeneza aweze kumfurahisha bwana wake. Kwamba hivyo unavyoona anajitengeneza ni kufanya Diamond aweze kumpenda, ajisifie, niko na mke wangu, niko na mali yangu. Wasema Zuchu bado sana. Wasema kwamba nampenda mimi hivyo hivyo hata kama bado sana. Anajitafuta, ajitafute, akijipata atakutana na mimi, bado nampenda sana. Bado namuelewa mno, bado nampenda penda kwelikweli na siwezi kuachana naye akizembe tu. Nasema Zuchu, unamwambia nani sasa? Unamwambia nani? Unamwambia nani sasa kwa mfano? Tulia basi, mtu wache tupumzike, si tuko bize na mambo yetu jamani, tuko bize na maisha yetu yameshatupiga, alafu unatuletea mastori yako ya kijinga. Watu unalala na msongo wa mawazo, tunawaza pesa, alafu mtu anakuletea stori za nini, mara imeenda karudi. Ya nini sisi inatusaidia kwa mfano? Tulia kabisa, pambana na hali yako. Wasema sada sada nani hata tamani afanane na Mange. Jamani, mbona kama vile Zuchu anatufokea jamani. Tumekwambia basi tunataka mambo yako, hem tuache kidogo tupumzishe. Mpuzi wewe. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu, sio na maoni gani? Au kama unataka kuacha sasa, kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii pendwa Together Online, basi naomba usisahau kusubscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Mimi naitwa Kelly, ni Mr. Update wako wa kila siku. Usisahau kulike na comment ili kuendelea kuenjoy taarifa zetu ambazo sisi tunapita nazo daily. Ciao.